Palestina, taifa lililojaa vilio na majonzi kila kukicha. Ilikuwa mwaka 1948. Tangu wakati huo vita vya Waarabu na Waisraeli vilianza. Tangu wakati huo vita vya Wapalestina havijawahi kukoma. Chini ya miaka 50 iliyopita, mnamo mwaka 1973, vita vya tatu vya Waarabu na Israeli vilifanyika. Tangu wakati huo Israeli haijapigana moja kwa moja na mataifa ya Kiarabu. Hata hivyo, mzozo kati ya Palestina na Israeli unaendelea. Ili kumaliza migogoro hii na kuleta amani kati ya nchi hizo mbili, fomula ya mataifa mawili ya mfumo wa mataifa mawili umeibuka mara kadhaa, lakini haujatekelezwa. Kusudi kuu la mfumo huu ni kuanzisha Palestina na Israeli kama nchi mbili. Umoja wa Mataifa ulipendekeza fomula hii mwaka 1947. Israeli ilipendekezwa kuwa taifa la Kiyahudi na Palestina kama taifa la Kiarabu. Wakati mapendekezo hayo yakitolewa, Wayahudi walikuwa asilimia 10 tu ya eneo lote. Hata hivyo, kwa mujibu wa mfumo wa mataifa mawili, pendekezo lilikuwa kugawanya eneo hilo kwa usawa kati ya hizo nchi za Kiarabu. Hazikukubaliana na hilo. Israel na Palestina zimekutana kwa mara ya kwanza mwaka 1993 kwa makubaliano ya amani kuchunguza uwezekano wa kuchukua hatua za kupelekea utekelezaji wa mfumo wa mataifa mawili yaliyopendekezwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1947. Mkutano huo ulifanyika Oslo, mji mkuu wa Norway. Katika sehemu ya makubaliano ya amani, kuanzishwa kwa mamlaka ya Palestina kulitangazwa. Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza vililetwa chini ya mamlaka hii. Majadiliano yalifanyika ili kufanya mfumo huu upatikane ndani ya miaka takriban 5. Makubaliano hayo pia yalitaka kuanzishwa mapema kwa mamlaka ya kitaifa ya Palestina ili kutawala ukingo wa Magharibi wa ukanda wa Gaza. Hata hivyo, mchakato huu haukufua dafu na makubaliano haya hayakutekelezwa kabisa. Mijadala ikawa mingi baada ya miaka 5 kupita. Kwa upande wa Palestina, mashirika ya Hamas pamoja na Islamic Jihad yalipanga mapatano ya amani, huku upande wa Israel makundi ya kidini ya Kiyahudi yenye msimamo mkali na utaifa yanaupinga. Baada ya hapo matumaini yakafifia na kuendeleza vilio na simanzi katika eneo la Palestina. Kitu kingine kilichoendelea kujadiliwa ni kwamba kuna uwezekano wa muafaka kuhusu swala la Jerusalem iwapo pande zote mbili zitalegeza msimamo wao. Lakini katika hali ya sasa hivi vita na maswali mengi yamekuwa ni nani ataondoa mkwamo ambao ulikuwa kikwazo katika karne nyingi zilizopita.